Anakuhangaisha maisha. Wana wa Anaki. Naona kuna mganga anazunguka nyumba yako, wana wa Anaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lengo ya Mungu kuokoa mwanadamu ni yeye amsikilize, lakini wengi walisikiliza wachawi wakakuja kutuhubiria uchawi. I'm sorry to say. Bwana Yesu asifiwe. Wengi walisikiliza prosperity gospel. Bwana Yesu asifiwe. Wakaletea kanisa, na hiyo haikuwa hiyo ujumbe wa Bwana, bali sauti ya Bwana ndiyo Mungu anataka tusikilize. Wakati unaponiletea mashamba, ulisikia sauti ya mashamba. Haleluya. Wakati unaponiletea sauti ya kwenda ng'ambo, hata wewe unatafutanga pesa. Sasa wewe hauko hapo kwa sababu ya kuhubiri Injili, bali wewe uko hapo uende ng'ambo ukatafute connection. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana tukuzwe. Alitaka kusikia ujumbe huu. Mungu amsaidie sana, kwa sababu Biblia inasema alituokoa katika nchi ya utumwa ili atufunze. Halafu wale wana wa Israeli walitumwa Kanaani wakatoe elimu. Bwana Yesu asifiwe. Wakapewa elimu, manake walipofika kule Wanefili walikuwa Mungu na alikuwa ananena, walimuona akinena na wakamuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Maadui walikuwa kule jangwani. Kuna wale walikutana na huko wanakuambianga wewe adui yako ni sawa. Hiyo ndio ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walikutana na adui, maadui hawakukutana na Bwana. Maagizo ya Bwana haukuyashika wala haukuyafunzwa. Lakini ole wako, ujumbe uliosikia, ninaomba mchungaji mahali atakaosikia ujumbe huu, ujumbe utakaosikia, my brother, my sister, siku ya mwisho ndio itakuwa katika gate ama mlango wa kuingia mbinguni, na hiyo neno ya kweli itakuwa imesimama. Na kama ulipea watu prosperity gospel, itakuonyesha jehanamu. Na kama ulipea watu mashamba ya dunia hii, ulionyesha watu kumiliki dunia, itakurudisha duniani. Na wakati wa rapture itakapokuja, hiyo kanisa itaenda mahali. Kwa sababu number one, Bwana hakukuvunza yeye, na wewe ukayashika maagizo yake na ukayafuata, ili wafuasi wako wale Bwana amekupea wakayafuate na kuyashika. Am I talking? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile unachopewa, my brother, my sister, haleluya. Na ndio maana mchungaji anaposimama na akuhubirie, tega masikio vizuri, maanake huu ndio mtihani wako. Uliyoyasikia uliyashika au uliyaacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana ndugu yangu anaongea hapa kila wakati, chunga sana usije ukaja kanisani na ukaondoka bure. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi najua wachungaji wengi, mafunzo ya Bwana jangwani hatukutoka naye, hatukuyashika wala hatuyafuati 100 kwa 100. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Bwana ni upendo, na wewe unaambia mtu au adui, naye Yesu anasema imeandikwa, mchukie adui yako, nami ninawaambia mpendeni tena muombeeni. Sasa wewe uko Kinyume na Bwana, ama huyo anahubiri injili kama hiyo, ako kinyume na Yesu mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na gospel imewekwa katika misingi ya upendo. That's why Yesu anasema kwa jinsi hii, neno anasema John, Bwana Mungu alipenda ulimwengu ndiposa akamtoa mwana wake wa kipekee. Kutokana na upendo akatoa mwana wake ili akaokoe kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niliwaambia sauti tulisikia, lakini final say iko pale katika mlango wa kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndio kiburi cha wanadamu kitakomea. Hapo ndio kiburi cha sisi wahubiri kitakomea. Wakati utapata chenye ulikuwa na ubiri kimekwambia enda kusini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili atufunze kuwa ndiye Mungu pekee duniani tupate kumwabudu. Ndiye Mungu alituokoa ili atufunze kuelewa yeye ndiye Mungu anastahili kuabudiwa peke yake. Lakini leo mimi nimesikia miungu wengi sana. Nimesikia Walevi na Waanaki na hiki inaokula watu, hiki inaokula, ili atufunze ya kuwa jina lake takatifu nasi tuwe watakatifu hivyo. Manake atufunze jina lake kuishi nalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio ilikuwa message ya leo. Ni sababu ipi Mungu anatuokoa? Yaani niliona Mungu anatuokoa kwa sababu ya jina lake. Wakati Mungu anakuokoa utukuze jina lake. Si unaona wakati mwingine watu wanapookolewa wanamea kiburi. Wakati mwingine watu wanapookolewa wanaona kana kwamba ni kwa faida yao. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana tukuzwe. Mungu hakugharamikia maisha ya mwanadamu kwa ajili yake. Aligharamikia maisha ya mwanadamu kwa ajili ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo uwe hauna pesa ama uko na pesa, Mungu ajali, bora uwe umeokoka. Na bora uwe unafuata maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili katika sisi baada ya kutufunza hayo, huyo hayo utakatifu wake utangazwe katika sisi pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu amekufunza yale amekufunza, yaani utakatifu wake unapotembea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unatembea utakatifu wake utangazwe, yaani kwa kumachi tu, yaani kwa kuongea tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na that's why Petro alikuwa kweli ametakasika, kwa sababu hata kutembea kwa Petro, kutembea peke yake kulitangaza ya kwamba yeye ni mmoja wa kundi la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kunena kwake. Haleluya. Ndio alikuwa anasema hamjui, lakini wao wa jamaa walimwambia hata kuongea. Hatutaki utuambie uko mmoja ama uko mmoja, lakini hata kuongea peke, yani kutamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutamka tu, yani kuinua mguu na kukanyaga chini. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini nao watu wakiokoka unashinda hapo sasa, ni mchungaji ama nini? Yaani ni kama anaenda kuitisha kiti ya president. Amevaa.